This bishop. Nikamwambia, actually ni yeye alini approach, akaniambia anapenda kenye nafanya na wasee wa nduthi, he loves the ministry and he wanted to help. Tukapatana na yeye Westlands. Me from that day up to today siwezi kuambia what happened because tulikaa kwa gari yake. Ingine nilikuwa najisikia nikiwa hiyo time nilikuwa naishi Eastleigh. Imeniharibu sana. Na venye nilienda kwa daktari, hata sijaiongea na daktari from that day. I don't know why I'm speaking it here, but I want to just speak it out because nimejaribu. Nikienda kuambia madhe nasikia zile story ananipea, zile hopes nazo na mimi. We are told that pastors should not speak out. Instead of committing suicide, sema niseme mtu anijudge. I can see Njeri is here, alikuwa kwa group yenye nilikuwa wananifanyia fundraising ya kwenda operation. So me, I want to just speak hiyo kitu ndio initoke na at least nikuwe relieved.
Sorry about that, Pastor Benitao. So you've already gone for surgery. Saa hii uko kwako ama umesema uko kwako, mum ndio alikuja kwako?
Niko kwangu, niko naishi kwangu, niko kwangu, nilifanyiwa surgery. It's been one week. Yeah.
Is there any way you'd like us to help you?
I don't know. I just needed to speak my heart.
Do you need a counselor? Do you need funds?
Yeah, there's need.
Do you need a lawyer?
Sijui hata kenye nataka.
Are you willing to go forward with the issue and report and build a case against the bishop?
Ni Steve, sijui. Juu hakuna msee, mimi nijaribu kuambia mathe napitia njia refu. I knew nikimwambia hakuna msee angejua at least, but nikaona haiwezi. So I had to kumsukuma nimwambie aende kwa aunti yangu ndio nikunywe na Salieta.
Pole sana, Pastor Ben. We are really sorry. It's so sad. Did you report the issue when it happened?
Hapana, sikuripoti. Nilienda Mama Lucy but wakasema, wakanipatianga dawa mara ya kwanza. They thought hata nikifanyiwa surgery daktari sikumwambia, and I'm very sure. Na venye nilirudi Mama Lucy mara ya pili wakaniambia tanifanyia ui kila time nikienda choo.
Yeah, sorry, Pastor Ben. I want to request that you share your number with us because I believe among us are lawyers, counselors, therapists, and I'm sure we can also send you something small to support you during this hard time.
Ni Steve, ile kitu ningependa kusema, wale pastors, bishops wenye wana take advantage ya washirika, sijui vile nafaa kufanya, sijui vile nafaa kufanya ama kusema, but wale watu tunaamini Steve ndio wanatufanyia.
Pole Ben.
Fainted. Baadhi amelala huku akilia juu nilikuwa nimelose damu. Mi nimelose brothers watatu, Steve. Mi ndiye last born kwetu. Madhe hananga mtoi mwingine. I'm very sure maybe hata labda unajua kwetu juu kwetu ni karibu na kwenu. Madhe ame brothers. Na mimi nilikuwa nataka
Pole bro. Pole.
sijui kama niko sawa ama bado aliniambukiza juu kuna watu nimekuwa nikisikiza wale wamekuwa victims wa gay wameambukizwa, sijui, but I hope sina. But at least still mi nimeongea
It's good you have.
na at least one day hii itasaidia mtu. Usiamini mtu juu ni pastor ama ni bishop.
We're sorry, Pastor Ben, and thank you for coming out and sharing your story.
Asante.
Tutajaribu vyovyote vile tukusaidie. Maybe we'll send you something little.
Thank you.
I believe that kwa hawa watu wote hakutakosa a professional counselor, hakutakosa a lawyer, people who are going to come through for you, talk to you and help you through this period. Pole sana, Pastor Ben. Don't tafadhali tu. Let's try it. Live every day as it comes, a day at a time. Even if not for you, at least for your mom, please.